Unajua Wakenya tunaomba zaidi tukiombea Margaret Nduta, lakini the same Bible inasema faith without action is dead. Serikali ya Kenya haifanyi chochote katika respond ya kumwokoa msichana kwa hali na mali. Ya, tunaogojea tu ma TikTok, Facebook, YouTube, Twitter, tunaogojea mitandao ya YouTube kusikia chochote ambacho kinaweza kuwa kikitupatia hatima ya huu msichana. Na hata sasa serikali haijazungumza kutokelezea kwa runinga kuweza kutuambia kile ambacho kiliajiri. Lakini sasa tunaogojea kuona vitu kama hii ya yellow hapa hivi. Hakuna serikali hata kama ni ya Vietnam inaweza ongea na serikali ingine namna hii. Hebu angalia sentence hapo mwisho kabisa. Again, how many Vietnamese arrested by Kenyan have you pardoned? Yani unaweza andika alafu unauliza kweni ni Wakenya wangapi wameshikwa huko? Mnataka tuachilie mtu wenyu na nyinyi mumeshikilia Wakenya wetu huko. Hiyo si diplomatic message. So hizi zote ni fununu. Rais wetu William Samoei Ruto yeye ako na ma meeting na World Bank, yeye tu anashughulika, hakuna mpaka saa hii mtu ambaye ametuambia ni nini kinaendelea kuhusu msichana. So all in all, tuzidi kuomba, lakini tuweke pressure on our government na kuweza kuombea huyo msichana kuwe kuna jambo ambalo linaendelea la kuweza kuzuia kesi yake ya kunyongwa na kuweza kuhukumiwa vizuri iwezekanavyo. Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Yes, kama ni mapenzi ya Mungu msichana wetu hataweza kunyongwa, na hilo ndilo ombi letu. Tunaomba tu serikali kuweza kufanya kazi. Tunashukuru wale ambao wamekuwa wakiongea kama Babu Owino. Tunashukuru social media zote, by the way, hawalali. TikTok pale hivi kuna group ikiongozwa na kina Sue Investors, wanajaribu kutafuta njia yote, information, uchunguzi, wako na connection, hata wengine wako kule Vietnam wanajaribu kufuatilia na kuweza kuangalia huo msichana Mkenya ni kwa jinsi gani ambavyo anaweza okolewa. Wasichana wameungana kwa vijana wa mama, na ni jambo nzuri zaidi. Ya ukabila uko kando. Sasa hapa ni kama anatuchezea kama wale wakimbizi. By the way, wakimbizi wakienda kukimbia na haijalishi wametoka kabila ya Kikalenjin, sisi hatuangaliangi ati ni Mkalenjin, tunaangalianga ni Mkenya anaenda kukimbia kule, anatusaidia kutupatia sifa kama nchi yetu. So hapa hata kama sio sifa ni Mkenya mwenzetu, na tungetaka kujua ukweli, kwa sababu hapa tunasoma jambo ambalo watu wengine wanaweza ignore. Kama umeshai travel, unajua jinsi ambavyo mtu anakupatia tu kamzigo na ujui, na utakafungua maybe kamesiliwa vibaya vizuri kabisa, such that hata kutoa unasikia aibu. So next time soma, next time haijalishi ni rafiki yako. Yes, anaweza kuwa ni rafiki yako, lakini mwenye anakutuma hiyo mizigo, you never know nini anakuwekea pale. So we fungua hiyo mzigo, angalia isiwe ni madawa. Kuna madawa fulani ambazo hauwezi fai kubeba hata kama ni dawa za kawaida. Haswa ina depend ni nchi gani unaenda. Kuna nchi kama Germany, kuna dawa fulani hauwezi leta ama gram fulani hauwezi zibeba, na ni dawa tu za kumeza za kawaida za ugonjwa, lakini kama hujui unaweza bebanishwa hapo hivyo matagin, yani mahidomofon, madawa ambazo ukifika huko unaweza shikwa ukiwa kwa airport, kwa sababu yale madawa lazima upatiwe na risiti ya daktari. So all in all, watu wasome, hakuna kubebeshwa mizigo ya. Na kama utabebeshwa, angalia ni nini, si ati ni nani. Kutoka leo hakuna kusema ati huyu unamjua. So ni swali kubwa ni nini unanibebesha? So na ameficha wapi? Watu ni wajanja, isifike huko mbele umeshapatwa na shida. Na sio lazima ikue ati amekuwekea ile mzigo. By the way, anaweza kakuwekea hata jacket, na siku hizi waangalia hata kama uko na dawa. Unaonanga sometimes kwa airport wanaguzisha kitu fulani, chemical fulani kwa jacket yako, so wanaweza detect.
kuna kitu ambacho uko nacho. Watatafuta wakose, lakini wanaweza sema wewe ni mmoja wa wale maconsumer na safari yako ikakatizwa. So hiyo ni point number 1, usibebeshwe mavitu ovyo ovyo, hakuna kuamini. Jambo number 2 ni ya kwamba biashara za ujinga kama hizi za makulaguzi za madawa za kufanya familia na Kenya mzima ilie, hizo vitu tuache na tukomeshe. Sababu mimi naweza sema all in all tumelegea sisi wenyewe kama Kenya. Sheria zetu tumezilegesha kwa sababu ya michezo sisi wenyewe. Yaani ukishikwa unaweza fanya ujinga kama hizo Kenya na utorokee mkono wa kiserikali. Ni skando ngapi tumesikia kubwa kuliko hiyo ya madawa hizo za kulevya? Kenya, Nairobi, Mombasa, vijana wanakaa mazombi. Madawa za kulevya zimejaa Kenya. So ni kumaanisha in short, Kenya hatujafika hicho kiwango cha kushika watu na kuwafunga ama kuwaadhibu vizuri. Yeah, because the same same watu na wengine wako mpaka kwa serikali ndio wanafanya hizo kazi za kiujinga za madawa ama za ulanguzi za mambo kama yale. Yes, so skando ziko ni ngapi zimeshaifanyika Kenya, haijaipata hata moja. Yeah, mnakumbuka container ya mamilioni ya mabilioni ya mafuta, hiyo kesi ilienda na ikaenda. Ni kesi ngapi ambazo ziko? So tujichunge, we jichunge kila mtu kivyako, kama hutaki kulilisha familia yako na we mwenyewe ati unanyongwa. So angalia mambo kama hayo, ni mambo matatu. Na kwa wale ambao wanaenda majuu, tujue ya kwamba uko si kwetu, east or west, home is the best. Miwanga nashangaa sana nikiona mtu amefika nchi ya majuu lakini anakaa ni kama alifika huko. Anytime kikiumana, east or west, home is the best. Tuangalie jinsi ambavyo tukifika kule, jambo la kwanza ni makaratasi zikuwe mzuri. Hakuna kukaa kigiza ati hauna papers za huko. Point number 2, kusoma language ya hao watu ili uweze kusoma ama kupata kazi. Yes. Ya tatu, invest kwenyu, na ikiwezekana jua ya kwamba mtu hurudi kwao. Kinaweza umana, sio lazima urudishwe. Siku hizi ni kubaya, kunatokezea mavita. Hizi nchi za watu wa majuu hawataki sana sasa watu wa kutoka nje ya nchi yao. So tunafaa kusoma vitu mob sana, lazima mtu afungue macho. Mimi naweza sema Yesu alikufa kwa sababu ya makosa zetu. Yeah. Naomba asikufe huyu msichana kwa sababu huyu si Yesu. Lakini all in all tumesoma mambo mengi sana ambayo in future tutajaribu kurekebisha. So I wish you all the best. May God bless you so much. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, please nakuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa na kuwa kwanza kabisa kupopi na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima bila kuegemea saidi yote ya ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.
I want to take this opportunity to ask and to request the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, to assist this lady called Margaret Nduta, who is supposed to be hanged tomorrow in Vietnam. This lady did no crime. This is a lady who was at the wrong place in the wrong time. This is a lady who was misused, used, and abused. This is a lady who was used to transport drugs. We should not lose a Kenyan, Mr. President. You need to act with speed. You need to help Margaret Nduta. Margaret Nduta should not be hanged tomorrow. And I know that you can take your phone, you can call the Vietnam government, and we need not to lose this lady. We as Kenyans, we need to unite behind this lady because she's one of our own. Even if it is exchanging one of the cabinet secretaries who is corrupt.
Mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share ili napoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini.